Rasta Skills, mambo vipi bro?
Yes brother. Amani kaka mkubwa.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Green City wanasemaje?
Green City safi kama unavyoona jua linawaka, mvua imeshaanza ku stop stop, kwa hiyo tuna fly.
Sawa sawa.
Yes.
Wapendwa watazamaji wa Africa Site Broadcast ndani ya YouTube channel, karibu katika kipindi bomba kabisa Green City Icon, icon ya Mbeya City. Niko na Rasta Skills amerudi kwa mara ya pili tena. Kwa sababu tulikuwa naye na interview nyuma hapo na alituahidi ndani ya wiki mbili tu tungeiona ngoma, lakini kutokana na maoni ya watu, comment za watu, watu wanahitaji hiyo ngoma, watu wengi sana wanataka hiyo ngoma. Sasa nimeona bora nimuite aje ajitetee hapa ye mwenyewe mbele yenu, au sio? Rasta Skills, ulituahidi hapa ndani ya wiki mbili au muda fulani utakuja na ngoma yako inayoitwa RIP Dad. Sasa watu wanaiuliza changamoto nini?
Ni kweli brother, hata ulivyokuwa umeniita nikasema lazima nifike ASB hapa kutokana na nilichoahidi.
Ndio.
Ulikuwa ni mwezi wa 4 mwanzoni kabisa, na niliahidi kabisa kwa Watanzania wana Mbeya kwamba hautakwisha mwezi wa 4 nitakuwa nimeleta nyimbo inayoitwa RIP Daddy ama Pumzika kwa Amani Baba. Hiyo nyimbo kusema kweli imeshakwisha. Kila kilichotokea ni kwa director wangu alinishoot video, kwa sababu director ni mgeni hapa mkoani Mbeya, ni director mpya kabisa hapa Mbeya, ni mgeni. Alikuwa amepata kazi ya kwenda kufanya video ya Bongo Flava inayomhusu msanii wa Bongo Flava kutokea hapa mkoani Mbeya. Bahati mbaya alikwenda kushuti maeneo ambayo hawaruhusu masuala ya kamera, kwa ikawa ni shida. Hawakwenda jeshini, walienda maeneo ya viongozi, maeneo fulani huko mjini huko, kama mnavyojua mjini kule ndio kwa makazi ya viongozi.
Sawa sawa.
Kwa ile kamera ikawa imepokonywa na wale walinzi wa viongozi wakaipeleka Central, ila bahati nzuri Mungu kamsaidia dogo, kwa sababu anajitambua, ni director anayejitambua.
Ndio.
Na kweli kafuatilia fuatilia vibali, masuala ya sanaa, utamaduni, wamemrudishia kamera yake.
Okay, sawa.
Kwa kuna siku tatu nne kaniambia, akasema brother, nimekuchelewesha kwa kitu ulichoniambia kwamba kuna TV ulishaenda kufanya interview na uliwaahidi kuwaletea hii video. Kwa mimi naamini kwamba brother, mwezi wa 6 uishi, video ya RIP Daddy wataiona Tanzania na wana Mbeya kwa ujumla.
Watanzania tuwe wavumilivu, wapenzi wa Africa Site tuwe wavumilivu. Kijana ameelezea hapo mkasa uliompata baada ya kutengeneza hiyo video yake na director wake. Sasa nadhani Wanambeya bado wana imani kwamba wewe ni artist. Hebu wape freestyle kidogo au style yoyote.
Freestyle mimi naimba muziki mbalimbali.
Hata bila beat.
Naimba singeli, naimba piano, naimba hip hop. Wewe unataka niimbe muziki gani brother? Naimba Tanzania. Mimi naimba muziki wa kila aina.
Kwa hapa mimi saizi nakuruhusu imba muziki wowote.
Yeah. Niimbe muziki wowote.
Wowote ule.
Basi mimi leo nawaimbia singeli ili wafurahi, kwa sababu wajue kwamba Skills ana kipaji, wasijue tu kwamba Skills ni rapper tu. Kwa sababu muziki sasa umebadilika.
Ndio.
Ndio maana kaka mkubwa Ngosha Zedoni unamkuta kwenye piano akiwa na chini, au sio? Mimi leo na mimi naingia kwa kina Dula, naingia kwa kina Mzee wa Bwax.
Tupe vitu hapo man. Kidogo.
So kesi. Hii nyimbo ya kupali ya kinani, ya kisingeli singeli.
Ya kisingeli singeli.
Yes. Twende. Cheza kibinadamu babu, cheza kibinadamu. Cheza kibinadamu bibi, cheza kibinadamu. Cheza kibinadamu baba, cheza kibinadamu. Cheza kibinadamu mama, cheza kibinadamu. Cheza kibinadamu anko, cheza kibinadamu. Cheza kibinadamu anti, cheza kibinadamu. Twende cheza kibinadamu kaka, cheza kibinadamu. Cheza kibinadamu dada, cheza kibinadamu. Twende cheza kibinadamu. Wote ni binadamu, tucheze kibinadamu. Cheza kibinadamu. Wote ni binadamu, tucheze kibinadamu. Twende.
Rasta Skills, hebu tupe rapa, tu rapa.
Oi, oi. Bwana, sio kesi, sio kesi.
Wewe unajua kama rapa, uko sawa, umecheza, umefanya kwa sababu ya kipaji.
Yes, haina kweli kwa sababu kipaji kipo. Mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe Yawe Eligibo, yani Mungu wa huruma, zaidi ya marefali wa dunia hii, wenye kadi mbili na filimbi.
Twende mjomba.
Umenipa pumzi, ujuzi, maarifa, sanaa isije kufa bila we Mwenyezi. La sikizi seli hizi za music Siimbi, umenipa kipaji kama Deo mwana mbilimbi, utaponitaji hata leo nitarudi kwa njia ya mavumbi. Umenipa uchanaji nifanye mziki mzuri kama Stopa Mtulutumbi, naomba nipe moyo tafutaji nipate riziki halali, njia panda nisivunje nazi wala fumbi. Umenifanya niwafunze kwa duma ya uimbaji kama vile mchungaji Mwasumbi. Kweli Mwenyezi Mungu we ni fundi wa mafundi. Dunia leo vingi vichocheo, vileo, vyeo, video, mitandao, cheki zinavyojazana za starehe kumbi, watu kwenye masinagogi ibada watimbi. Thanks bro.
Sasa sije ukamaliza utamu watu tumesema kuna watu ni artist wanakuangalia na maproducer pia wanakuangalia.
Yeah. Wa wengi sana wengi. Producers wanaweza kaanza kugonga beats hapo, unaimba wewe unagonga beats yenyewe.
Hapo
Hapo unampa mwingine.
alafu bado akiwa akijaja.
Nakwambia, RIP Daddy inakuja.
Subiri kichupa. Jamaa anakuja na vichupa kibao. Yaani tunaamini kitoka RIP Daddy vichupa vitafuata kama vyote. Kwa mtazamaji wa ASB TV usikate tamaa.
Yes bro.
Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kuview, endelea kushare akaunti yako pendwa kabisa Africa Site Broadcast ndani ya YouTube channel. Rasta Skills.
Yes bro.
Wage.
Mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema wana Mbeya, ASB TV ndo tunapojivunia zao lenu la mkoani Mbeya. Tunaomba mzidi kusubscribe na kushare na watu wengine. Ukishare mtu wa Mbeya na mtu wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam akishare na wa Arusha, Mwanza, Tanzania mkishare, Kenya, Uganda watashare, dunia nzima itatujua. Mimi sina mengi ya kuongea.
Respect. Na YouTube watatutambua.
Yes bro. Thanks.
Tunawakimbiza. Viewers wanaongezeka, subscriber wanaongezeka, basi na wewe usisahau kubonyeza kidude cha subscribe channel yako.
Tunawakimbiza.
Asante sana.